Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA imesema kuwa moto uliozuka jana eneo la Hona pa kupumzikia wageni unaofanya utalii kwenye mlima Kilimanjaro unaendelea kudhibitiwa. TANAPA imebainisha kuwa vikosi vinavyoshiriki katika kudhibiti moto huo vinajumuisha wananchi, wanafunzi wa mafunzo kwa vitendo na wale wa chuo cha Mweka na kikosi cha zimamoto. Kuhusu chanzo cha moto huo, mamlaka hiyo imesema bado inaendelea kufanya taarifa mbalimbali ilizozipata. TANAPA imesema kuwa inaendelea kuchukua tahadhari zote kuhakikisha usalama wa wageni na vifaa vyao unaimarika bila kuathiri shughuli za utalii ambazo zinaendelea kama kawaida, hususan kwa njia ya Marangu iliyoathirika na moto huo. Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi barani Afrika na mlima mrefu zaidi uliosimama wenyewe duniani. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali.